BUNDESLIGA na DW.
Hujambo na karibu mtazamaji wa ITV, nikwambia karibu sana tena sana katika BUNDESLIGA na DW kuweza kuangalia mengi ambayo yanajiri katika kandanda la Ujerumani, katika soka la Ujerumani. Utafahamu kwamba ligi imemalizika tayari, Bayern Munich ni mabingwa, lakini yako mengi yanayojiri katika ligi hiyo ama katika soka la Ujerumani, ikiwemo sasa mara baada ya ligi kumalizika DFB Pokal, mambo ya usajili, makocha na hama huku na kule, mengi utapata kuyafahamu hapa hapa ITV kwa kushirikiana na DW. Hii ni BUNDESLIGA na DW, na nakualika dimbani na kwa michezo Amri Masare, nikwambia karibu sana tena sana mtazamaji, ungana nami. Lakini siko peke yangu ndani ya studio, niko na mwenzangu Josephat Charo tukiangazia kandanda la Ujerumani. Josephat Charo, habari za wakati huu, na pengine tuanze, tuna Jumamosi ambapo mbungi la DFB Pokal lilipigwa hapo Ujerumani.
Asante sana Amri Masare, na kushukuru sana kwa wakati huu. Jana tumeshuhudia shangwe na nderemo katika mji wa Leipzig ambapo mabingwa RB Leipzig wa kombe la shirikisho la Ujerumani DFB Pokal walikuwa wanakaribishwa nyumbani mbele ya mashabiki wao 35,000. Kulikuwa na tafrija kubwa ajabu katika mji huu, na pambano ambalo walikuwa wamelipiga siku ya Jumamosi dhidi ya Freiburg lilikuwa pambano la kukata na shoka, nyasi zikiwaka moto katika uwanja wa Olympia Stadion mjini Berlin. Bao lile ambalo lilikuwa limefungwa dakika za mwanzo mwanzo kabisa na Eggestein wa Freiburg lilionekana kuwapa ushindi Freiburg, lakini hali ikaanza kubadilika zaidi katika mchezo dakika 59 ambapo Marcel Halstenberg, mchezaji huyu ambaye ni beki wa RB Leipzig, akamvuruta mashati mshambuliaji wa Freiburg ambaye alikuwa anaelekea langoni kwenda kufunga, na ilikuwa ni nafasi ya wazi kabisa, na akamwangusha chini na hivyo kumzuia, na mwamuzi wa kati Pilato wa mchezo akamwonyesha kadi nyekundu moja kwa moja na akamtoa nje ya uwanja, na Leipzig wakapata shinikizo kubwa ajabu, lakini kocha Domenico Tedesco akafanya mabadiliko ya kiufundi haraka haraka ili kuweza kubadilisha kikosi chake, kwa sababu alikuwa anacheza wachezaji 10 ndani ya uwanja. Na tumeshuhudia akimtoa Emil Forsberg akamleta uwanjani Dominic Szoboszlai, na vile vile akamtoa nje Kevin Kampl akamleta uwanjani Dani Olmo, ambaye Dani Olmo huyu ni mshambuliaji na Kampl anacheza kama kiungo, na vile vile Andre Silva akatolewa nje na akaingia uwanjani Nordi Mukiele, na akaimarisha safu ya ushambuliaji na vile vile safu ya kati, kwa sababu alitaka mipira isonge mbele.
Licha
Na mabadiliko haya yakazaa matunda dakika 79 ambapo Christopher Nkunku, raia huyu wa Ufaransa mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisawazisha goli lile kwa tabu sana, na ikawa ni sare maua 1-1 mpaka 90 zilipokamilika na kulazimisha mchezo kuingia katika muda wa ziada. Na ni Christopher Nkunku yuyu huyu ambaye alianza kupiga mikwaju ya penalti na kuwasaidia sana kisaikolojia wale wachezaji wenzake wote ambao walifuata kupiga mikwaju yao ya penalti, wote wakatetemesha kamba. Lakini kwa upande wa Freiburg wao wamekosa mikwaju miwili ya penalti. Nahodha Christian Gunter akipiga mpira na kupaisha juu mpira, na halafu mwisho kabisa Demirovic akapiga besela na mpira ukarudi ndani ya uwanja, ikawa ni 4-2 kwa RB Leipzig dhidi ya Freiburg. Ni ushindi ambao bila shaka ni maridhawa sana kwa klabu hii ya RB Leipzig. Amri Masare.
Wakati unaanza, Josephat Charo umetanabaisha sherehe zilizofanyika jana za RB Leipzig. RB Leipzig hili ni taji lake la kwanza la soka katika BUNDESLIGA, DFB Pokal wakitoa kandanda la Ujerumani. Jana shamra shamra, mapokeo yalikuwaje? Wakiandika historia, maana mwaka juzi nakumbuka msimu mwaka juzi kwenda mwaka jana walau wale manusura watoa ubingwa, lakini wakazidiwa mbinu baadaye na Bayern Munchen. Na sasa wametoa DFB Pokal kwa mara ya kwanza. Shamra shamra, mapokeo yamekuwaje kwa mashabiki wa RB Leipzig?
Ilikuwa ni shangwe na nderemo, Amri Masare. Ilikuwa kama sikukuu katika mji wa Leipzig ambao haujashuhudia taji la kitaifa tangia mwaka 1936. Hili ni kombe la kwanza kabisa kwa klabu hii ya RB Leipzig ambayo iliasisiwa kiasi miaka 13 iliyopita hivi. Kwa hiyo ni kombe la kwanza la kihistoria katika historia yake ya miaka 13 na siku 2 kufanikiwa kulitoa taji la Taji hili ama kombe hili la shirikisho DFB Pokal. Leipzig wameshacheza fainali mara nne na mara zote nne hawakufanikiwa kabisa kulitwaa kombe hili, wakicheza na timu ambazo ni imara kabisa katika Bundesliga, mabingwa Bayern Munich na vile vile Borussia Dortmund, na mara zote wamepoteza fainali. Lakini mara hii dhidi ya Freiburg basi wamefanikiwa na kulitwaa kombe hili kwa mara ya kwanza na kuandikisha historia kubwa sana katika historia yao ya miaka 13 na siku 2. Na vile vile pia niseme RB Leipzig imefanikiwa sana katika Bundesliga, ikimaliza mara mbili katika nafasi ya pili misimu miwili katika historia yao tangu walipojiunga na Bundesliga mwaka 2016. RB Leipzig hii pia vile vile imefanya vizuri sana katika mashindano ya Ulaya, mara mbili ikicheza katika nusu fainali ya Champions League na vile vile nusu fainali ya Europa League hivi majuzi, ambapo walicheza na Celtic Rangers ya Scotland, ambapo walitolewa, ingawa Rangers baadaye walikuja kufungwa na Eintracht Frankfurt, na Frankfurt wao ndio wakatawazwa mabingwa wa ligi ya Ulaya. Kwa hiyo Leipzig imeleta historia kubwa sana na imejitutumua na kujionyesha kama klabu ambayo iko vizuri sana katika soka, sio tu katika Bundesliga, soka la Ujerumani, lakini pia vile vile katika soka la Ulaya kwa maana ya Champions League na Europa League. Na ni ushindi muhimu sana kwa mji wa Leipzig kwa sababu mji wa Leipzig ndiko ambako shirikisho la soka la Ujerumani DFB lilianzishwa huko mjini Leipzig. Na mji huu kama nilivyosema, mara ya mwisho kushuhudia taji la kitaifa ni mwaka 1936 ambapo klabu ya wakati huo VfB Leipzig ilishinda kombe la DFB Pokal. Na klabu hii ilifanya vizuri kiasi misimu mitatu hivi ikishinda mataji ya kitaifa na imecheza Bundesliga angalau mara moja, lakini kuanzia 1994 mpaka mwaka huu mpaka mwaka 2016 hakukuwa na timu yoyote kabisa ya kutokea Leipzig ambayo ilikuwa inacheza katika soka la Ujerumani Bundesliga. Kwa hiyo ni ushindi ambao bila shaka umesababisha tafrija na shangwe na nderemo kubwa kabisa, wachezaji wakitembezwa katika makao makuu ya serikali ya jiji na kuandaliwa hafla nzuri kabisa. Ilikuwa ni shangwe na nderemo, wachezaji wakiitwa mmoja mmoja na kila mmoja akipewa fursa ya kulibeba lile kombe, wengine wakilibusu. Ilikuwa ni shangwe, mashabiki wakishangilia na kelele kabisa zikiwa zimehanikiza katika mji wa Leipzig ambao ulikuwa umepambwa kweli kweli na rangi za timu hiyo ya Leipzig. Amri Masare.
Mtazamaji, ni uchambuzi makini huo wa kandanda la Ujerumani na Josephat Charo, tukiangazia hasa kwanza taji la kwanza la kihistoria wakilitoa RB Leipzig hapo Jumamosi jana. Ilikuwa ni shamra shamra kweli kweli, lakini amemtaja mchezaji Christopher Nkunku. Josephat Charo, Christopher Nkunku kwa kifupi, hebu mtazame mchezaji huyu namna ambavyo amekuwa gumzo hivi sasa katika soka la Ujerumani.
Christopher Nkunku Amre amekuwa na mchango mkubwa sana kwa klabu ya RB Leipzig akicheza kama mshambuliaji na ametia kimiani jumla ya mabao 20 na pia vile vile kusaidia kutoa pasi kiasi 13 hivi ambazo zimesaidia mabao kutiwa kimiani. Na huyu ni mchezaji ambaye amekuwa miongoni mwa wachezaji wengine 6 wa Bundesliga ambao walikuwa wamechaguliwa kuwa wachezaji bora wa mwezi. Na katika hiyo miezi 6 Christopher Nkunku amechaguliwa mara 4 kama mchezaji bora wa mwezi wa Bundesliga. Oktoba mwaka jana na pia mwaka huu mara 3, mara mwisho ikiwa ni mwezi Aprili. Na vile vile huyu ni mchezaji ambaye ameuonyesha uwezo mkubwa sana na ameshinda taji la msimu huu wa 59 kama mchezaji bora wa msimu wa 59 wa Bundesliga, akiwashinda Robert Lewandowski, the goal machine, mshambuliaji huyo ambaye yeye ni mashine ya kufunga magoli Bayern Munich. Amemshinda pia vile vile mchezaji huyu Patrick Schick wa Bayer Leverkusen na amemshinda pia vile vile Erling Haaland wa Borussia Dortmund ambaye huyu ametimkia klabu ya Manchester City kule England, ligi ya Premier, ambao hivi majuzi ametawazwa mabingwa wa Premier League baada ya kuponyoka na kupita mbele ya Liverpool kwa alama 1. Kwa hiyo Christopher Nkunku ameonyesha uwezo mkubwa sana msimu huu, na katika msimu huu pia vile vile kwa mara ya kwanza Christopher Nkunku ameitwa kuchezea timu yake ya taifa ya Ufaransa, na amepata fursa nzuri sana aking'ara sana katika ngazi ya kitaifa. Na vile vile Christopher Nkunku ametoa mchango mkubwa pia katika mashindano ya Ulaya, katika ligi ya mabingwa na vile vile Europa League, huko ambako amefunga jumla ya magoli 11 na pia ametoa pasi 3 ambazo zimesaidia pia mipira kutiwa kimiani. Kwa hiyo Christopher Nkunku alistahiki kabisa kuchaguliwa kama mchezaji bora wa msimu 59 kwa sababu ya umahiri wake. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 24 namuona ana uwezo mkubwa sana, na hata soka anapoendelea kulitandaza hapo Ujerumani, nadhani atang'ara zaidi na kufanya mambo mazuri zaidi kwa klabu yake ya RB Leipzig na vile vile pia katika soka la Ulaya Champions League, kwa sababu wao wamefuzu wakimaliza katika nafasi ya 4 katika Bundesliga msimu huu, na tutashuhudia bila shaka aking'ara sana katika Champions League msimu ujao. Amri Masare.
Christopher Nkunku huyo Mfaransa mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aking'ara, tunamtakia mema zaidi. Lakini leo siku, mtazamaji, kuna kipute kingine kinapigwa Ujerumani, na hii sasa ni katika kuamua hatima. Je, pengine Hertha Berlin watashuka daraja ama watasalia ama ni Freiburg? Pengine unatazamaje mchezo huu, Josephat Charo?
Amre, hata BSC Berlin wana dakika 90 peke yake ili waweze kukwepa shoka la kushuka daraja, na kama hawatakuwa makini leo, basi hata Berlin tukilala tukiamka, hata hatutalala, yani leo leo tu itatangazwa kwamba hata wameshuka daraja na watalazimika kucheza ligi ya daraja la pili msimu ujao.
Naam. No.
Sasa kocha Felix Magath amesema kwamba hii ishawahi kutokea huko nyuma, kwamba wamekuwa nyuma, wamepata matokeo mabaya, lakini wanakuja uwanjani wanarudisha na wanapata ushindi na wanapata mafanikio. Kwa hiyo yeye hababaiki, yeye anasema yuko tayari pamoja na kikosi chake kuweza kupambana, pamoja na kwamba walipoteza mechi ile ya duru ya kwanza nyumbani Olympia Stadion, bao 1-0 dhidi ya Hamburg. Na Hamburg wanacheza nyumbani leo mbele ya mashabiki wao, na hawatataka kabisa kupoteza mechi hii kwa sababu wanahitaji ushindi kwa vyovyote, wanahitaji ushindi. Sare haitawasaidia kabisa hapa. Mechi inaweza kulazimika kwenda pengine katika muda wa ziada na pengine kulazimika kucheza kupiga mikwaju ya penalti, na unajua matuta Amre yanakuwa hayana mwenyewe, chochote kinaweza kikatokea.
Hayana mwenyewe ni kweli ya.
Kwa hiyo Hamburg wanataka kukamilisha udhia mara moja kwa kuikandika hata Berlin angalau 2 mtungi au 3 mtungi au 3-1, halafu wamalize kazi kabisa na kukwepa zile penalti. Lakini tunasubiri tuone mambo ni vipi. Tim Walter huyu ambaye ni kocha wa Hamburg amesema sisi tuko tayari na hatuogopi ati kwa sababu tunacheza na klabu ambayo imekuwa ikicheza katika Bundesliga, ligi kuu, na sisi tuko daraja la pili. Hiyo si chochote kwetu. Tuko imara, tuna ushujaa na tunajiamini kabisa kwamba tunaweza tukawapiga hawa na kuwatafuna mapema asubuhi kabla jogoo kuwika. Na tunasubiri tuone mambo yatakavyokuwa, lakini naweza nikakwambia Amri Masare kwamba hii mechi itakuwa kali kweli kweli, nyasi zitawaka moto huko Volkspark Stadion mjini Hamburg, ambapo hata Berlin watacheza kufa na kupona ili kujaribu kubaki kuendelea kucheza katika Bundesliga msimu ujao wa 60.
Naam.
Amri.
Ni patashika kaboka kuchanika mtazamaji usiku wa leo, hata Berlin na Hamburg wakikutana. Lakini kwa kumalizia tu, pengine mara baada ya ligi kumalizika, Josephat Charo, kwa dakika mbili tuliona Borussia Dortmund wakimfuta kazi Marco Rose na sasa anatajwa pengine Edin Terzic akarithi mikoba yake. Pengine unatazamaje suala la makocha mbadilishano tangu ameondoka Jurgen Klopp katika Dortmund, wamekuwa hawana mwenendo mzuri na sasa wanatazamia kumtafuta kocha mwingine.
Amre, huyu Marco Rose amekuja kutokea Borussia Mönchengladbach na matumaini yalikuwa ni makubwa sana kwamba angewezesha Borussia Dortmund kuleta taji la Bundesliga Signal Iduna Park, na hiki hakijatokea.
Naam.
Kwa hiyo ni kinyume kabisa cha matarajio ya viongozi wa Dortmund na mashabiki wa klabu hii ambayo inapendwa sana hapa Ujerumani, lakini pia katika maeneo mengi ya ulimwengu.
Sadakta.
Sasa mashabiki wamevunjika moyo na uongozi wa Dortmund umevunjika moyo kuhusiana na matokeo haya, ingawa mwenyewe Marco Rose anasema ana mpango mzuri sana kwa Borussia Dortmund na alikuwa bado mambo mazuri, lakini hakupata pengine kusaidiwa vizuri katika kufanya mabadiliko katika kikosi chake kile cha kwanza cha 11 kwa wachezaji ambao alikuwa anawataka, lakini matokeo hayakuwa mazuri na hayakuridhisha katika Bundesliga, na hivyo amemaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Bayern Munich, ambayo hii ndio timu ambayo ilitakiwa kuisakama na kuizuia isishinde taji lake la 10 mfululizo.
Naam.
Lakini vile vile katika mashindano ya Ulaya, niseme kwamba Amri, pia vile vile Borussia Dortmund haikufanya vizuri katika Champions League na ikateremshwa katika Europa League, na kwenye Europa League pia vile vile ligi hii ya Ulaya Borussia Dortmund haikufanya vizuri.
Swadakta. Ndio.
Unakumbuka jinsi walivyokandikwa mabao mengi sana nyumbani pale Signal Iduna Park na Celtic Rangers, na walipokwenda ugenini walikuwa na matumaini ya kurudisha, lakini wakafungwa zaidi na kupigwa kumbo na kutolewa.
Naam.
Kwa hiyo kwenye Europa League pia vile vile Marco Rose hakuambulia chochote. Haya, pia vile vile katika DFB Pokal, kombe la shirikisho la Ujerumani, Borussia Dortmund hawakufika mbali hivyo.
Naam.
Mwanzoni mwa mwaka huu Januari walipigwa kumbo na St Pauli na wakatolewa katika mashindano haya. Na hii ilikuwa ni aibu kwa klabu ambayo ina sifa kubwa la soka la Ujerumani kutolewa mapema namna hiyo. Haikuweza kwa kweli kupambana vizuri msimu huu wa 59. Na tumeshuhudia Borussia Dortmund pia ikitetereka sana katika safu yake ya ulinzi, ambako tumeshuhudia Dortmund wakifungwa jumla ya kiasi mabao 54, na ni timu ambayo katika zile 8 bora za Bundesliga Dortmund ndio timu ambayo imefungwa mabao mengi zaidi kuliko timu yoyote katika hizo 8 bora.
Mabao mengi.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna jinsi nyingine.
Asante sana Josephat Charo kwa uchambuzi makini kabisa. Mtazamaji wa ITV ni Bundesliga na DW. Mwenzangu alikuwa Josephat Charo. Natumai umepata mengi kuyafahamu ya kandanda la Ujerumani licha ya ligi kumalizika. Mbungi lipo leo kati ya Hertha Berlin wakicheza na Hamburg. Nani anaondoka na nani anabaki? Tumeambiwa ni kiasi cha kusubiri masaa tu. Mimi naitwa Amri Masare, nikutakia utazamaji mzuri. Endelea kuangalia ITV Super Brand Afrika Mashariki.